Tukiendelea, tunaona ulimwengu wa mwanadamu pamoja na ulimwengu wa wanyama ni mfano pia wa duara, na katikati pamewekwa riziki na pakapambwa hamu na shauku ya kupata riziki kwa mwanadamu na mnyama. Tunaona wote kwa pamoja ni watumishi wa hiyo riziki na wamewepesishiwa riziki, zinawaongoza na zinawatawala. Na tunaiona riziki nayo kuwa ni hazina kubwa pana yenye utajiri, wala haiwezekani kuhesabika. Kama tunavyoona hisia ya kuonja kitu, ladha ikapatikana, imeumbiwa vipimo imara kwa mujibu wa vyakula na kuweza kupambanua baina ya aina na aina ya riziki hizo. Ukweli wa riziki ni jambo la ajabu mno kwa viumbe na ni lenye maajabu na mishangazo, pia ni lenye utamu mkubwa na kamilifu. Tunaona kama vile ulivyozunguka kila kitu kwa riziki na kusimama na kuitunza. Hivyo riziki yenyewe kwa wenyewe na aina zake zote ni zenye kusimama juu ya shukurani kwa kila hali, kimada, kihali na kimaneno, yani kimanawi. Na inapatikana shukurani na inazalikana shukurani na kubainika na kuijuilisha, kwani hakika hamu na shauku ya kupata riziki ni aina ya shukurani ya kimaumbile. Ama kupata raha na ladha zote nazo ni shukurani kwa njia isiyo na hisia, kama vile wanavyostarehe wanyama kwa ujumla na shukurani hii. Lakini mwanadamu ni kiumbe pekee mwenye kuweza kugeuza shukurani hii ya kimaumbile na kuelekea kwenye upotofu na kufuru, hivyo kuporomoka kutoka kwenye shukurani kwenda kwenye shirki. Asante, na huu ndio mwisho wa kunukuu.
Asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutupatia kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi Sheikh Said Nursi ameweza kuandika katika risala hiyo ya shukrani. Tumeweza kuona kuwa riziki kwa mwanadamu imeweza kuletwa kama njia moja ya kuweza kumfanya mwanadamu aweze kumshukuru Mola wake, aweze kumshukuru yule ambaye ameweza kumjalia riziki. Sheikh Hashim, tukirudi kwako kwa haraka haraka, riziki, yani kupewa riziki au kujaliwa riziki kwa mwanadamu na swala zima la shukrani, kuna ufungamano gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Naam, kama ambavyo Sheikh Yusuf ametoka kuzungumza kuhusu swala la kuumbwa kwa binadamu pamoja na wanyama na vitu vingine ambavyo vyenye uhai ambavyo kwa namna moja au nyingine viko hapa kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu. Sasa kwa mfano, tunajua mfano ambao ameutoa Sheikh Yusuf kwamba ule mwembe ambao unatoa lile embe vile vile sio kwa faida ya ule mti, au mwembe unavotoa lile tunda, ule mwembe haufaidiki na chochote kile, lakini mwanadamu pamoja na viumbe wengine ndio ambao wanapata faida kutoka katika hilo embe. Mwenyezi Mungu ambaye kamuumba mwanadamu akaumba ulimi ambao utakuwa unapata ladha ile embe, akaumba macho ambayo yataona uzuri wa ile embe, akaumba pua, ila vile vile akatoa harufu katika embe kwa ajili tu kumridhisha mwanadamu. Kwa hiyo ukiangalia katika mfano huu ni mfaidika mkubwa wa vitu vingi au viumbe vingi ambavyo vipo katika uso wa dunia hii ni mwanadamu. Kwa maana hiyo, mwanadamu ambaye ndio mfaidika mkubwa, mwanadamu ambaye zile viungo vyake ambavyo amepewa na Mwenyezi Mungu ambavyo ndio vinafaidika moja kwa moja katika upatikanaji wa hivyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba kwa ajili ya riziki zake, ndiye ambaye anatakiwa atoe shukrani nyingi. Na utoaji wa shukrani ni moja kati ya njia ya kuonesha kwamba unathamini kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Na ndio maana tukujibu swali lako kwamba riziki imefungamana moja kwa moja na utoaji wa shukrani.
Nikushukuru sana Sheikh Hashim kwa kuweza kutupatia maelezo hayo mafupi lakini yenye kueleweka. Mimi sina lolote la kuweza kuongeza hapa. Sheikh Suleiman, tuendelee kwa kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika.
Asante ndugu mtangazaji. Tukiendelea mbele na kile ambacho mwandishi wetu Sheikh Saidi Nursi amekiwasilisha kwa wasomaji wake, na mimi kama mwenye nafasi hii ya kuwasimulia yale ambayo yameandikwa, nikiendelea mbele katika kunukuu, Kama hivi ifuatavyo. Anasema yale yanayobebwa na neema yenyewe ni riziki, kwa maumbile mazuri ya kuvutia na maumbo ya kupendeza na harufu tamu na njema, na katika vyakula vitamu na vionjo vizuri. Yote hayo si vingine ila ni dalili na vivutio vya shukurani. Waongozaji hao na vivutio hivyo ni waandaji wazuri wenye kupiga machapuo shauku kwa viumbe na kuwahimiza kuja kwao na kuwasukuma kwa shauku hii katika kufanya mema na kuheshimu, na wanaipokea shukurani kwao kimaana pamoja na kwa kuvutia wale wenye hisia kuweza kuzingatia na kuwafanya wapendezwe nayo na kushangazwa nayo na kuelekeza neema hiyo njia ya kushukuru kwa kauli na amali, na inawafanya wawe ni wenye kushukuru na kuwapa kupitia shukurani ladha bora na ya kipekee yenye thamani zaidi ya yale yenye kuwadhihirikia, kwamba hakika riziki hizi ni bora na neema nzuri, pamoja na ladha yake ya dhahiri na fupi na ya muda maalumu, ni yenye kupelekea kushukuru na tafakur katika hadhira ya Allah mwenye rehema, yenye kubeba ndani yake ladha na kionjo na vionjo vyenye uhakika na vya kudumu visivyokwisha. Na kwa ukumbusho huu wa riziki na kurejea kwa Allah aliyemkarimu, mwenye kumiliki hazina ya rehma iliyokubwa kabisa, ukarimu usio na mipaka wala mwisho wa utamu wake, unampa mwanadamu kwa mazingatio haya ladha ya kiroho ya peponi yenye kudumu, naye akiwa bado yupo hai duniani. Wakati ambao riziki kupitia shukurani zinakuwa na hazina pana iliyojaa na kumwagika kwa kujitosheleza na starehe, inamfanya mtu aporomoke kwa kasi kubwa kwa sababu ya huko kukosa kushukuru na kuona kama kwamba amejitosheleza. Asante.
Asante sana kwa hilo. Nilivyokujuza kuwa bado ni mwendelezo namna gani riziki imeweza kufungamanishwa na shukrani, lakini shukrani hiyo hiyo inatakiwa iwe katika njia gani? Kuna kauli, kuna amali. Sheikh Yusufu, labda kwa maelezo ambayo mwandishi ameweza kuyaandika akiwa anaendelea kuweza kutufafanulia juu ya mfungamanisho huu wa riziki na shukrani.
Asante ndugu mtangazaji, ni kuwa bado hapa tunaelea katika bahari ya namna riziki inavyotuelekeza katika shukurani, na kwamba kuna mambo mengi yanayotuonyesha tufike katika hitimisho la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa mwanadamu anavyotakiwa kumshukuru. Na kuna hali kadhaa ikiwemo shauku ya hizo neema zilizokuwepo zinatupeleka huko, na kana kwamba zinatuhimiza twende kuitafuta neema ya Allah, na pia mwisho wake tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema hizi ni nyingi, lakini mfano uliotolewa wa harufu, ladha na vinginevyo, tunaweza tukaenda katika chakula ambayo ni neema kubwa kabisa katika neema mbalimbali kubwa alizopewa mwanadamu. Ingawa tunaweza tukasema kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, maana yake hamtaweza kuzidhibiti. Kwa hivyo neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi kiasi ambacho hatuwezi tukazihesabu. Na tukitoa mfano tu wa chakula, hebu tuangalie kulikuwa na haja ipi ya lazima kwa Muumba atuletee ladha katika nafaka, ugali wa mahindi uwe na ladha tofauti, wali uwe wa mchele uwe na ladha tofauti, ngano iwe na ladha tofauti, na nafaka nyingine.
Zote ni aina ya nafaka, lakini zote zikiwa na ladha tofauti tofauti, na kazi zikiwa mbalimbali mbali katika mwili wa mwanadamu: kujenga mwili, kulinda mwili, kutia nguvu mwili. Kama Mwenyezi Mungu angependa katika maumbile, kwa mfano, akafanya nafaka zote zikawa na ladha ya mahindi tu, mwanadamu angeenda kukata rufaa wapi kwamba sasa tunakula aina moja tu ya chakula, kwa sababu yeye ameumbiwa hivyo tu. Lakini ni ukarimu tu uliopindukia mipaka wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatufanyia katika hizo nafaka ladha tofauti, lakini pia hata harufu zikawa tofauti na rangi zikawa tofauti. Tunarudi pale pale kuliweka hili wazi, sio kwamba tunarejea katika mifano ya nyuma, lakini tunataka mlinganisho zaidi. Hebu tumtazame kwa mfano, kumchukua kiumbe mwingine ambaye katika chakula chake kama vile ng'ombe ambaye ameumbiwa yeye atakula majani na anakula majani, hivyo ndio maumbile yake. Iweje mwanadamu akawa tofauti na ng'ombe? Hii ni ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa ndipo ambapo mtu anaweza akaona kuwa yeye amekirimiwa sana. Sasa hii shukurani ambayo inayohitajika kama hitimisho au ndio natija, matokeo ya neema iwe ya namna gani? Kama nikirejea swali lako ndugu mtangazaji, ni kwamba haitoshi mtu akasema tu alhamdulillah. Shukrani hii inatakiwa iende ikite katika mawazo yake baada ya ufahamu huu, alafu iende katika moyo wake, alafu vile vile huyu mtu aitamke kwa ulimi wake. Lakini inatakiwa aishi kwa kumkumbuka na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafakari namna gani Mwenyezi Mungu amemkirimu. Kwa hivyo matendo yake yawe yanaendana na nafasi yake, na atambue kwamba yeye amekirimiwa na amtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maisha yake pia yatafsiri shukurani, isiishie ni maneno matupu. Haiwezekani ikaonekana kuwa huyu mtu anamshukuru Mwenyezi Mungu alafu akawa anamuasi Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa hayupo katika shukurani. Lakini pia hata namna anavyotendea hii neema na anavyoipokea na anavyoitumia, nayo hiyo itaonyesha yeye yumo katika shukurani. Lakini vinginevyo ikiwa ni maneno matupu alhamdulillah, lakini matendo yake labda yale yaliyokatazwa, ikiwemo israfu, ikiwemo chumo la haramu, ikiwemo na kuachana na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maana yake ni kwamba kwa upande wa pili hawi katika maisha yake kimatendo mja mwenye shukurani. Na shukurani ndiyo ambayo inamfanya mtu awe juu. Maana yake ni kwamba ndiyo amefikia kilele cha nafasi yake, na Mwenyezi Mungu pia ndio kitu alichokitegemea kwa mwanadamu kitokee, na kwa hivyo atapokelewa vizuri, ataheshimika zaidi. Lakini mtu anapokuwa amekanusha neema, maana yake kana kwamba hatambui fadhila aliyokirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu maana yake amekufuru hizo neema, hata kama hawi kafiri kwa maana ya imani moja kwa moja, lakini anakanusha kana kwamba hatambui. Kuto kutambua huku inaonyesha kwa namna nyingine kama aina ya dharau, na hii inamfanya aporomoke mwanadamu na atarudi chini kuliko ya walio chini, kwa sababu yeye ameumbwa kwa lengo maalum na majukumu maalum, na kila kilichomo katika ulimwengu kinajitafsiri kuwa hakiko bila ya kazi maalumu. Kila jambo lipo kwa majukumu maalum. Sasa ikiwa yeye anaona kuwa vilivyomo humu vipo bure bure, havina lengo kwake yeye na havina manufaa kwake, kwa kauli yake au kwa utendaji wake, inaonyesha kwamba amekanusha, na kwa hiyo nafasi yake ile ya ukarimu na nafasi yake ile ya kuwekwa kati kama khalifa itakuwa hajaitimiza vizuri, na kwa hivyo atakuwa.